Unaitwa nani?
Haja Tamisi.
Unaelezeaje ushindi wa leo wa Simba?
Mimi naelezea amejitahidi sana na hapa hongera Simba.
Unaipenda Simba au kwa sababu mama ni Simba?
Mimi naipenda Simba. Naipenda Simba kabisa, naipenda Simba. Simba akifungwa mimi nalia.
Kwa nini unaipenda Simba na isiwe timu nyingine?
Mimi Simba damu yangu. Simba damu yangu, Simba nyekundu, nyekundu ni damu yangu.
Kwa umeipenda Simba kwa ajili ya damu yako? Basi nitajie japo wachezaji watatu hivi.
Kakolanya, Kapombe, Kagere.
Kagere. Unamjua Chama?
Kaka tena kesi.
Una jambo gani la kuambia wapinzani wenu?
Kwa kuambia Yanga
Yanga
tarehe 18 mwezi wa 10.
hawezi kushindana na sisi. Pia hawezi kabisa kushindana na sisi wala kutufikia kiwango chetu. Mimi hapa shauri Simba ajitahidi sana, tusitoke katika ushindi wetu.
Mama, wewe ndio umemlisisha mtoto timu.
Huyu yani huyu sio kwamba nimemlisisha. Unajua mtu anafanya anapata anachokipenda mwenyewe. Unamwachia, unajua unamwachia mwenyewe, unamwekea hapo jezi ya Yanga, unamwekea hapo na jezi ya Simba, chagua unaenda wapi. Yeye mwenyewe anaangalia. Yaani mwenyewe kwanza anampenda mchezaji mmoja, na mchezaji wake ambaye anampenda. Anaitwa HD. Kuja yani kuja anamuulizia HD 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 HD. Yeye mwenyewe anamjua. Yaani wewe kuja anamsimulia njia nzima, anakuja anamtaja.
Simba alisema leo anakuja kuondoa stress, stress zimeondoka.
Yaani unajua kama Simba ni burudani kaka yangu. Yaani Simba ni burudani. Yaani unajua, yaani ni jadi yetu kuwauzi, kuwakera. Simba ni jadi yetu na tunazidi kuwakera. Kwa hiyo tunapoingia hapa, watu tunatamani jana tusitoke. Yaani mpira unaisha unaona kama ndio unaanza. Simba tunapata burudani. Na Simba yani mimi kwanza kitu kimoja. Simba inanihuzunisha siku moja, alafu siku 1000 inanifurahisha. Kwa hiyo yani sinaga stress na Simba jamani. Tunazidi kuwakera jadi yetu kuwauzi, tutawauzi. Na tarehe 18 tutawauzi, tutawakera. Jadi yetu kuwakera. Ni jadi yetu. Kwenye maeneo yetu ya kujidai. Tunawashauri watafute uwanja. Sio semaje hapa ni wa kwetu. Watafute uwanja wenyewe tukachezee wapi yani? Sisi tukachezee wapi? Yaani waseme wao tukachezee wapi? Wenyewe watachagua kucheza na yupi, watachagua na yupi. Watachagua cha Kagere au cha Mugalu. Ni wenyewe tu yani. Hatutaki sisi tuna shida, ni jadi yetu kuwauzi.
Wale ni watoto, sio watani wetu. Na tarehe 18 tunakuja kuwanyonyesha.
Kwa hiyo mmevua tena utani.
Hatuna utani na wale sisi.
Hakuna utani na wale sisi.
Wewe utakuwa na mtani na mtu anayekuchukulia demu wako.
Sisi tutafute hata timu ya jirani huko ya nchi jirani ndio wawe watani zetu.
Mimi niwe nachukua demu wako, utakuwa na utani na mimi?
Hakuna watani sasa hivi hapa.
Kwani alikuwa na ugomvi na wewe?
Simba ina utani na butwa sasa hivi.
Ugomvi wale akili zao kidogo zimekwenda kama zimekazwa kidogo. Unaelewa vizuri?
Zimefyatuka.
Unajua unapokuwa na pesa unatumia sana akili. Unapogaiwa pesa na mtu, unaelewa vipi? Unaweza kununua simu ya milioni 10 kumbe pa kukaa huna. Sio umegaiwa. Lakini ukiwa hela umetafuta kimaslahi yako mwenyewe, umetafuta kama mimi ninavyotafuta hela, basi hela yangu nitaitumia kiakili. Wale hela wamegaiwa, sisi hela yetu tunaitafuta kiakili. Afu Mo ana akili, sio kama wao. Wao hela za wanagaiwa mpaka ulale godoro wewe ndio uwapewe hela.
Kumekuwa kuna kauli za kuulizana bilioni 20 ziko wapi, mbona bado hazijawekwa?
Mpaka uze jezi.
Lakini
Hivi wanataka slip, wanataka waone slip deposit au?
Tulia, nataka ni mjibu.
wana Simba mmeonekana mpo kimya sana kwenye bilioni 20.
Bilioni
Au maulizo ya kichawi
Bilioni 20.
20 sawa.
hayo, wanauzaga wachawi.
Mimi nakujibu kitu kimoja.
Milioni 20 wanauzaga wachawi.
Ninaposema mimi nataka kutoa kitu, unaelewa vizuri?
Milioni 20 wanauzaga wachawi bana.
Siwezi kutoa tu ile hela, lazima kwanza niangalie maslahi ninayoyaona ndio nianze kutoa ile hela.
Milioni 20
Jamaa hela atatoa tu, kwa sababu kwa mombe bilioni 20 kama kitu
burudani kama hivi.
Upande wa
kidogo.
Mshahara anapata, wanataka milioni 20 kusaidia nini?
pili wanasema mnaogopa kulalamika wana Simba kwa sababu mnaogopa kurudi kwenye shida. Ni kweli?
Hamna. Hamna kabisa wewe.
Shida gani? Kwani kabla hajaweka tulikuwa hali gani?
Upande wa pili wao wenyewe hela hawana.
Mtani kala nne.
Kabla hajaweka
Wao wenyewe hela hawana. Wa mara yetu tunapiga 4. Mara hii sasa wanakula 5.
Nani?
Tarehe 18.
Buli?
Umeelewa? 5. Mimi si nipo hapa baba, mimi na stoki humo.
Tano za chache bana.
VIP pale nje utanikuta.
Hiyo tano chache.
umekosea kutaja takwimu, taja chache.
Mara hii mimi naambia kwa sababu mpira unadunda, lakini kuna kudunda.
Kocha
Wewe umeona Chama anavyofanya? Umemwona Bwalya? Utamshesha nani mule?
Umemwona Miquissone?
Kuna mtu mmoja anaitwa Makonde.
Miquissone.
Yule Makonde ana mapafu 12.
Pasi. Wewe tangu uzaliwe ushawahi kuona pasi ya mgongo?
Makonde ana mapafu 12.
Umesikia bana?
Ushakuona Makonde kupigwa kiatu
Hivi kichwa nani?
Umesikia?
au kuumia?
Umesikia?
Umeelewa vizuri? Yule mtu ni mtu mbaya. Kwa hiyo tarehe 18 utaona.
Umesikia? Kuna mara ya mwisho mimi nimeona
Kwanza angalia, sasa hivi tuna uwanja. Uwanja wetu sisi kama sisi ni nyasi bandia na nyasi asili.
Umeona? Hii hela haihusiani na bilioni 20.
Yep.
Sasa hivi tumekamilisha, helicopter inakuja sasa hivi.
Sio helikopta, ndege bwana, helikopta ndege.
Mambo yashakaa sawa. Inakuja.
Ndege inakuja.
Haya mambo hayahusiani na bilioni 20.
Haihusiani.
Umeona? Wakati ukioji bilioni 20 haya nayo na kikubwa na yani kikubwa kabisa mimi nasema hivi, nimeanza kushabikia mimi mpira nasoma la kwanza. Sijawahi kumuona hata Delima, hata Cristiano, hata Delima akipiga pasi ya mgongo.
Mimi niko tumboni, mimi niko tumboni. Weko kwanza, mimi niko tumboni.
Sijawahi kuona.
Nashangilia Simba.
At least kidogo nitamtaja Ronaldinho. At least kidogo, maana ni fundi yule. Yule ndio chini sasa ya Morrison.
Piga pasi kama ile ina chase.
Yaani yule ndio namba 2 ya Morrison. Mimi kama Mabala ya Tundu nimemuona yule tu. Baada ya Ronaldinho Gaucho ni Morrison, hakuna mwingine.
Ndio.
Umesikia?
Sio Ronaldo, sio Messi, sio Mane.
Kocha
Wanahitaji hayo mambo ila uwezo hawana.
Hawana uwezo huo.
Yule kocha wa biashara anaitwa Baraza amesema vipi katika hapa uwanja? Mimi nimeokota 4 kwenye nyavu zangu, lakini kuna mtu atakuja kuokota 10, 12. Yaani itakuwa sawa kawaida kwa timu ile pale. Kuna mtu ataokota nyingi. Na sio mwingine tarehe 18 ataokota mtu nyingi 18. Tarehe 18 mimi nitafute. Asipopigwa Yanga 5 njoo chukue 20,000.
Tano ndogo.
Umeiona hapa sura? 20,000 njoo chukue. Asipopigwa 5.
Tano ndogo. Tano ndogo.
Naitwa Salim Mikidadi.
Yule napiga 10.
Sasa
Timu pekee inawapa mashabiki furaha siku zote ni Simba. Na yenye mashabiki wengi tumeona hapa Mtamijembe, nafikiri mpo. Tunajaza uwanja sisi, tusirudi nyuma. Sisi sio utopolo. Na sasa hivi kwa nchi hii sisi, kwa ligi yetu sisi hatuna mpinzani hapa. Mimi sioni. Niulize nani? Mpinzani nani? Sisi level yetu ni Al Ahly. Unaona eh? Mazembe, Asante Kotoko Ghana. Sisi Simba. Kina Ghana. Umesikia bwana? Wao kwanza hata mfumo wetu wa kuendesha timu sio kama wao. Wao timu imekuwa kama container. Kajamanji kachukua, kaacha. Kaja nani sasa hivi? Jibu mnalo nyie. Jibu mnalo. Lakini Simba sisi sio wa Mo. Sisi Simba sio wa Mo. Simba ni timu ya watu wote. Kama una mzigo wewe kachukue hisa. Huna kaa nyuma. Sio kama wenzetu wanashangilia na jezi nzuri hizi. Ule ni mfanyabiashara, afanya biashara zake yule. Unaona bwana, ametoa nyingi chache, walopata wasopata anaangalia na soko lake. Sio kama Simba. Na swala lingine la kudharau jezi zetu, hapana. Sisi tunaridhika na jezi zetu tunazopata. Umeelewa eh? Wao kama wana jezi nzuri sio kwa faida ya klabu. Jezi zao nzuri sio kwa faida ya klabu yao, ni faida ya klabu ya mfanyabiashara. Nafikiri mnamjua nyewe wenyewe GSM ndio mfanyabiashara wao. Ndio. Ile faida sio ya klabu yao. Na bakuli mimi naamini itaendelea pale, sio kama Simba. Bakuli pale itaendelea. Pale bakuli itaendelea.